Welcome back. Hii ni Dadaz ya EastAfricaTV. Sasa hivi tumeingia rasmi kwenye Mtukati. Hapa ndani utakuwa unajiuliza leo wanataka kudiscuss nini hawa warembo, warembo wa dunia, kama utaki basi. Ndio hivyo. Nataka nikutajie kwanza kitu kizuri sana. Unajua kutoka wapi? KITM, yani Kilimanjaro Institute Technology and Management, inayopatikana Sinza na Mwenge. Ndo KITM inapopatikana. KITM, kwa nini nasema KITM? Maana nitakuwa nakuchanganya. The Kilimanjaro Institute of Technology and Management wanataka kuanza kudahili muhula mpya wa wanafunzi, certificate na diploma, ambayo inaanza March mwaka 2020, yani mwezi wa tatu. Kwa hiyo uanze kujiandaa mapema. Kuna kozi nyingi. Kuna kozi kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management na nyingine nyingi, lakini unaweza kuona hizo ni ndefu. Kuna kozi fupi, zipo nyingi sana. Kuna kozi za umeme, kuna kozi nyingi nyingi nyingi, yani zipo nyingi fupi ambazo unaweza ukasoma kwa muda mfupi na ukamaliza. Nataka nikutajie namba za simu ili kama unataka kwenda kujidahili kwa ajili ya huu muhula mpya unaoanza Machi, namba za simu ni 0713 91 31 76 au 0766 34 8652. Tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ya viwanda.
Okay. Muda wetu wa Mtukati. Nakwambia mada kwanza. Unakabiliana ni nini naangalia?
Unakabiliana. Leo ni Jumatano, tunaongelea familia.
Vitu gani hivi? Leo ni Jumatano, Family Wednesday jamani, nisameheni nilikuwa jana. Familia ina mchango gani katika mafanikio ya mtu? Mimi Najma Paul, hapa nilipofika kwanza ni kwa neema ya Mungu na familia yangu inahusika sana. Sasa tunakuuliza wewe ambaye utakuwa pamoja na sisi kuanzia Mtukati inapoanza mpaka mwisho, familia inahusika vipi katika mtu kufanikiwa kwake? Tuko hapa ndani na Grace Mina, mshauri wa mambo ya mahusiano na jamii. Mimi napenda kumuita MC Grace, maana dada langu mwenyewe. Karibu sana.
Asante sana Najma.
Karibu Grace.
Asante Boke.
Yes, leo ni Jumatano, tunaongea mambo mbalimbali ya familia. Now you say familia can make you or break you. Familia ina mchango upi kwenye mafanikio ya mtu?
Kwanza pole sana kwa kuumwa.
Yaani
Naona uko moodless, sijakuzoea hivyo kabisa yani.
mafua yananisumbua wiki mbili sasa.
Pole sana. Okay, kwanza kabisa tujue familia ili iitwe familia tayari kuna vitu vimejenga familia. Yaani wewe peke yako huwezi kuitwa familia.
Ndio.
Na wewe ulipo mpaka kufika hapo nyuma yako kuna familia iliyokufikisha hapo. Kwa hiyo kabla ule mchango ambao utaupata leo, kuna sababu au kuna vitu familia vimekuwezesha kufika hapo ulipo. Either yawezekana kama ulivyosema mwanzo, yawezekana vimekusaidia wewe kufaulu, lakini pia yawezekana vimekufanya vikachelewesha maendeleo yako.
Ndio.
Sasa umesema familia ina msaada gani katika mafanikio yako? Tukumbuke kuwa wengi tunaishi kulingana na malezi tuliotoka nayo kwa wazazi. Umenielewa eh? Kwanza tunaenda kwa imani ambazo tumekuzwa nazo, utamaduni, mila, desturi na tabia zetu ambazo tumetoka nazo. Hivyo basi, kuna saa unapofanya jambo lolote unaenda kuanza kufikiria nililelewa nikiwa katika jamii, mfano labda hapa nyewe mko studio, naamini wengi wenu mnafanya kulingana mlivyofundishwa huko nyuma. Mmesoma vyuo, lakini namna kuishi na watu mmefundishwa kutoka kwa wazazi na walezi wenu. Kwa maana hiyo basi, ingekuwa sio ile familia imekusupport wewe usingefika. Na naamini pia kuna vitu vingi ambavyo hatuwezi kufanya peke yetu, tunahitaji msaada, ikiwepo ushauri, msaada financial. Kuna familia nyingi sasa hivi ambazo naziona, sisemi ni kitu kibaya, kuwa hata kwenye, napenda kuzungumzia kwenye maisha ya ndoa kwa sababu ndiko nilikoegemea sana. Wakifeli au wakishindwa au wakiishiwa hata kipesa ndani, kabla hawajafikiria rafiki au kuomba advance salary, wanakimbilia kwa familia walizotoka, aidha kwa wazazi wa mwanaume, kwa wazazi wa mwanamke. Wapo wengi wa namna hiyo. Lakini kuna wale ambao naona zaidi wamevuka, kila wakifunga aidha mwaka au kila baada ya miezi 6 wanakaa familia.
Ndio.
Kama mfano mimi nimeolewa familia fulani, yule mama mkwe anatuita familia yote tulio, wale waliowazana sisi tulioolewa, mnajadili, jamani, nani anapitia challenge yoyote, sitaki kuona mnapata tabu hivi.
Okay.
Kwa hiyo kuna wengine mpaka umeishiwa ada kabla hujaenda, wazazi wanakusaidia, wapo
Wow.
Wow.
wanakusaidia. Yes. Kwa hiyo familia zina michango mingi, kuanzia ushauri na hata ki financially na vitu kama hivyo.
I think Grace umeongea kitu hapo cha msingi ambacho huwa tunasahau. Tunasahau kwamba hivi tulivyo, yani jinsi the way you are ni ni result au product ya ulivyolelewa.
Product. Kabisa.
Yani so kwa hiyo kama wewe uko na tabia hizi, kuna vitu hivi unaviamini, probably mpaka umefika sehemu fulani hivi, yani ni result ya huko ulikotoka na malezi uliopata, yani
Kabisa.
Yeah.
na unakaa unajua muda mrefu sana na familia, eh?
Na familia, of course.
Yeah.
Kuliko kwenda wewe wengi wakimaliza chuo labda ndo wanaanza kwenda kuanza kukaa peke yao, lakini kuanzia hata ujielewi mpaka probably una miaka 25
Wanaanza kujitegemea. Ni familia ilikuwa hapo.
uko nyumbani.
Kweli kabisa.
So yani hapo umeongea kitu cha watu wajifikirie jinsi nilivyo na
Na Boke, naomba nijazie tu hapo, ndio maana wakijaga watu wanalalamika katika mambo ya ndoa, labda mume wangu hivi, mke wangu hivi.
nimetoa kutoka nyumbani.
Kabla hujamwangalia yule mwanaume mwanamke, angalia background. Kuanzia wazazi wake, dada zake, familia, pale alipolelewa kulikuwa na utaratibu gani? Umenielewa eh? Mume wangu hajali watoto, mume wangu hajui kuhudumia ndani. Kule babake alikuwa anahudumia ndani.
Kwa kweli.
Mume wangu anarudi saa 6 amelewa. Historia huko kwake, baba yake, kaka zake, ndugu zake walikuwa wanakuja hawalewi. Kwa hivyo vitu kama hivyo tulikuwa tuviangalie sana tunapoingia kwenye haya mambo ya kabla hujaanzisha familia yako, hakikisha unajua familia uliotoka na aliyotoka mwenzio.
Yes.
Sasa umetoa mfano mzuri sana. Kwa mfano wewe ulipoolewa kwa mume wako kwamba mna hiyo desturi ya kukutana na kujadili na kuona namna gani mnaweza mkasapotiana na kusogezana. Unaona kuna umuhimu wa familia kufahamu au kuyatambua mafanikio ya kila mmoja kwenye familia?
Naweza nikasema ndiyo, lakini yasivuke mipaka. Umenielewa eh? Kwa sababu naomba nitoe mfano mmoja. Kuna familia moja niliona kama miaka 9-10 iliyopita. Ile familia, ile ndoa ilikuja kuvunjika. Kwa nini? Mama mkwe alikuwa anaweza kumpigia mkamwana, mkamwana Kiswahili cha huko kwa kina Boke, mke wa mtoto wake, akampigia, ehe, mke wa mwanaye, si umeita mwenga wewe,
Mwenga.
Mkamwana.
mkamwana. Mama, labda wewe ndo mkamwana wangu eh. Najma, kwa nini leo hujamwandalia, naomba nitumie jina la mwanaume yoyote, Joni, hujamwekea Joni peanut kwenye mkate?
Yoyote.
Hey, hey.
It's a live story, nimekutana nayo.
Mama, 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 mama.
Hey.
Mama, mbona hukuniambia kama peanut imeisha, jamu imeisha, blue band imeisha? Kwa nini hukuniambia mama?
Mama tena ndo anakuwa mke mkubwa sasa.
Mpaka leo John anakuja, yule mama alikuwa ni mfanyabiashara, kwa hiyo anafanya biashara na mwanae. Kwa hiyo mwanae akifika, I don't know walikuwa wanashareaje story, lakini yule mkamwana anampigia, yule mama anampigia mkamwana. Sijui unanielewa eh? Ungeniambia mama vimeisha. Yule mama kweli financially yuko vizuri. Kwa hiyo kisha kuuliza vile jioni anabeba ile mizigo anapeleka kwa mkamwana. Alikuwa na huo utaratibu. Jambo jingine alikuwa akifika kwa familia mwanae sasa na mkamwana, anaambia Najma mama, mbona hujaniambia kama umenunua hii kabati? Eh?
Anakuambia kila mpango.
Yes, anakuuliza pale. Lakini mimi nilikuwa nashauri mngemaliza kwanza kujenga ndo mnunue kabati ya gharama hivi. Sijui, mimi niliona kama si sawa sana unaingilia familia, lakini mpaka ameingilia vile inategemea na mtoto wake.
Kuna mtu kamruhusu.
Yes, kwa sababu yule mtoto ndo bridge ya kati ya wewe mkamwana au wewe uliyefikia kwenye ile familia na yule mama. Kwa hiyo ulivyosema, kama kuna sababu ya kufahamu inasaidia kwa asilimia, inategemea mipaka mlioekeana. Kwa mfano, kuna saa ingine unaweza ukafeli, mume akaumwa, anaumwa, yuko ndani anaumwa, hawezi kufanya kazi. Watakao kusaidia namba moja ni familia zenu, aidha upande ulikotoka wewe au ulikotoka mwenzako.
Yeah.
Sasa kama hamkuweka mwanzo vizuri, huo mpangilio haupo, uwazi haupo, ni ngumu kukusaidia. Kwa hiyo inategemea na mipaka, na faida zipo, binafsi nimeziona zipo sana tu, lakini mipaka especially wewe ambao umeweka bridge.
Yeah.
Mimi ninapoolewa naweka bridge gani kati ya mume wangu na ninakotoka kwa wazazi wangu? Kwa hiyo kuna hili nitawashirikisha wazazi ambalo linahusiana na sisi, kuna hili pia hata huku ulikotoka, sio vyote ya kumshirikisha mume. Hivyo hivyo na yeye, je, ameweka bridge gani kati ya mimi na kule kwa wazazi wake? Kwa hiyo ina faida, it depend na jinsi mnavyoshirikishana.
Kwa kweli inatakiwa kuwe kuna mipaka hapo.
Kuwe na mipaka.
Kwa mfano mtu sasa unataka labda kwenda kuomba kazi sehemu fulani au kutaka kufanya jambo fulani, kuna umuhimu wote kabla hujafanya lile jambo uite familia yako ieleze?
No, no, no. Sioni sababu, kwa sababu mwisho wa siku ile unapotaka unaenda kuomba kazi au ajira, ni wewe na mume wako au mke na mume, ile familia yenu. Kuna wengine kama ana watoto wakubwa anapenda kuwashirikisha watoto wake, labda vijana wake, jamani, kuna kazi hii na hii ni apply, labda tufanye maombi kwa pamoja, it's okay. Au kama unataka kuwashirikisha, basi ni katika sisi wa imani ya auntie, mama, nategemea kuapply kazi, naomba uniombee nipate kazi, niweke kwenye maombi.
Yeah. Niweke kwenye maombi.
Fanya dua, wanaofanya dua, lakini ile kabisa, jamani, nipe ushauri, naomba hapa, naomba hapa, then what? Ehe, ukipata salary pia, leo nimepokea salary, tupange.
We tafurahishwa
Aha.
Sasa hapo umeongelea kwa watu ambao wako kwenye ndoa.
nakwambia. Hey.
Let's say wewe ni umemaliza chuo, unakaa nyumbani, unafanya kazi, bado maisha labda hujajipanga, au labda umeona kwamba nyumbani kuna nafasi, umeona kwa nini niende kupoteza hela kwenye kodi, let me just live at home, nyumba kubwa ni nini, ni unakaa nyumbani. Alafu kuna vitu ambavyo umeshakuwa mtu mzima, kuna vitu ambavyo unafanya, unaona kuna umuhimu wa kushirikisha walioko pale kwenye familia just because uko pale nyumbani, kuna huo umuhimu.
Hiyo niseme pia bado inategemea. Kila familia ina utaratibu wake. Mkumbuke tu hakuna formula ya maisha. Tunaelewana vizuri. Kuna wengine kuanzia akianza first year anaanza kujitegemea na familia inamruhusu. Kwao haoni tabu, ni kitu cha kawaida. Wengine hata secondary A level, wengine hata O level, anafanya biashara huko anajisomesha na maisha yanaenda na ana wazazi wote.
Yeah.
Na wengine wana uwezo, sio wote hawana uwezo. Lakini kuna wengine kuwa utaratibu wa maisha pale kwao utashirikisha mpaka siku umeenda kuanza maisha yako, as long as uko kwenye ile boma. Ndio utaratibu, si uko hapa. It means uko kwenye nyumba yangu kama mzazi, unakula kwangu, nataka kufahamu.
Nataka kujua.
Zipo familia za hivyo. Na sioni kama ni vibaya, kwa sababu kama unajiona umeshakuwa mtu mzima, basi anza maisha yako na kwa utaratibu ambao sasa mtakubaliana. Kwa hiyo inategemea na ya familia ile mnakubalianaje, na si vibaya kwa sababu kama ni wazazi wako, siwezi kuzungumzia watu wengine waliokuzunguka kama dada kaka, lakini zungumzia hasa wazazi. Kama wameweza kukulea vizuri, kukulinda, kukusapoti mpaka umemaliza chuo, leo una apply kazi, kwa nini usiwashirikishe na bado uko kwenye himaya yao?
Yeah. Kuna umuhimu.
Kuna umuhimu, yes.
Protection, eh.
Yes, na ushauri, kwa sababu mpaka wamefika hapo wanajua nini ni nini, kipi kizuri, kipi kibaya.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mazingira ya kukaa nyumbani ni vizuri ukashirikisha.
Sasa Grace, tuende kwenye ambaye ameolewa sasa. Mimi nimeolewa kwenye familia ya kina John, sawa? Tunaambiwa kwa mila na desturi zetu sisi, ukishaolewa, ukishakuwa sent off kwamba wewe sasa familia yako ni hiyo nyingine kwako ndio utaendelea, lakini hii ndio itakuwa first priority ya mume wako, sawa?
Kabisa, ndio.
So mimi nataka kufanya jambo langu la maendeleo, probably nimemshirikisha mume wangu
La kwako, la kwenu, umeolewa eh?
nimeolewa la kwangu, lakini kwa sababu tuko familia, kwa hiyo itakuwa let's say yes, let's say nataka kuanzisha biashara fulani au nataka kufanya hivi, mume wangu anajua nafanya biashara hii na yeye anafanya labda biashara zake, anafanya kazi.
Ehe. La kwa la familia. Aha.
So mimi na mume wangu nimemwambia kuna umuhimu sasa, kama ni jambo kubwa nataka kufanya, kwenda kuwaambia familia kule wakina baba na mama yangu, kwa sababu wakisikia sasa kama unafanya hivyo afu hujatuambia, ndo wakina mama mkwe hao wanaanza kwa
No.
Wanachachamaa.
shughuli.
Hao naweza nikasema kuwa ni wale ambao hawajui maana ya ndoa. Vitabu vyote vya dini vimeandika kuwa ukioa, ukiolewa, utaachana na wazazi, utaambatana na mke na mume. Lelo litakuwa hili limoja. Kwa hata pale kwenye kuanzisha biashara, si ya kwako, ni ya kwenu wewe, edha na mke wako na mume wako na ile familia uliyoianzisha. Hilo la kwanza. Lakini vile vile hakuna kitu kinavunja ndoa. Ukiangalia research inasema kitu cha kwanza kinachovunja ndoa kikubwa ni mambo ya uaminifu, haya ya kusalitiana. Cha pili, ndugu, familia.
Familia,
Cha tatu, mkwanja.
pesa.
Tunaelewana eh? Kwa hiyo sasa umeshaolewa, umeshasema kabisa umekuwa sent off. Kwa nini urudi kushirikisha familia? Tena wengine na majina wanabadilishwa, wanaitwa Boke sijui nani huko. Hata kama tayari uko chini ya himaya ya yule mtu. Ni kwa nini urudi kuambia familia? Kama utaambia informal way. Labda wewe na mama yako ni best. Kuna wale ambao watoto wa mama wale ambao pia si sahihi. Ndio maana wanasema unapotaka pia kuoa kuolewa, angalia yule mtoto unayemuoa ni mtoto wangapi katika familia.
Muhimu hapo.
Yes. Kama wewe ni mtoto wa mwisho, niwaambie tu nyinyi wenye mafiansi hapa.
Mama,
Kama wewe ni mtoto wa mwisho ukaolewa na mtoto wa mwisho, hiyo ndoa kazi ipo.
Ni vya mwisho kila siku.
mimi ni mtoto wa mwisho, kwa hiyo nisiolewe na mtoto wa mwisho.
Hushauriwi sana kwa sababu sio kuwa haitadumu, lakini ukiangalia vizuri, mara nyingi wewe ushazoea, wewe na mwisho kwenu, na hakika ulishapata tabu kidogo.
Tafuta wa kwanza ndugu yangu au wa saba huko.
Kuna dada kama kaka wapo, kuna mama. Kwa hiyo ni mtu ambaye mara nyingi kusikiliza ushauri, kuomba, kubembelezwa, yani ukiumwa kidogo, umeelewa, simu zitatiririka. Sio mimi nasema, wale waliofanya research.
Umeelewa eh? Alafu unaolewa na mwanaume ambaye pia ni mtoto wa mwisho, ambaye na yeye na watoto wa mwisho wa kiume nao wanakuwaga tena watoto wa mama eh?
Oho.
Kila kitu ni mama umekula, mama imefanya hivi. Naomba nikupe pia mfano mdogo. Kuna mtu mmoja kaka, huyo ni mtoto wa mwisho, yeye na mama yake ni pete na kidole. Pete na kidole. Kwa mama yake hafanyi chochote bila yule kijana na kijana hafanyi chochote bila mama. Kwa hiyo yule kaka akaja kaoa. Baada ya kuoa wako njiani wanaenda kazini, wako mke na mume. Lakini gari ni ya mke. Lakini kwa sababu wameshaoana, obviously alimkana yule mwanamke. Lakini washaoana basi gari ni ya familia. Wako njiani, mama mtu akampigia mwanawe wa kiume. Mwanangu wewe uko wapi? Niko sehemu fulani, nampeleka wife kazini, niende kazini. Ami gari yangu nimewasha haiwaki. Umeelewa? Na hapo ameshafika nusu safari, tuseme kama hapa hapa Mikocheni, mnaenda Posta, afu mmefika maeneo ya Senda Bridge. Akamwambia sawa mama, ni mtoto wa mwisho, mtoto wa mama eh? Gari ya mama haiwaki. Akamshusha wife pale akamfuata. Alimwambia turudi tukamchukue yes.
Ii.
Yes, kipindi hicho Uber hakuna. Story ya kweli. Akamwambia turudi tukamchukue mama. Mke anawahi kazini. Ugomvi ugomvi, akamshusha mke, akamfuata mama.
Du?
Mimi najaribu kutafakari ingekuwa mimi nafanya nini?
Hiyo situation ngumu lakini ngumu sana. Yaani ngumu.
Tuelewa.
Say.
Sijui hata unafanyaje ese.
Yes.
Okay, kabla hatujaendelea na mtukati tunaenda mapumziko, lakini mapumziko yataunganika na madini, na madini yetu ya leo kwa sababu ni Jumatano, tunaongelea kuhusiana na watu wote ambao wanafanya biashara ya mamalishe. Whether ni hivi mamalishe, kuna babalishe?
Babalishe hivyo.
Okay. Sasa ni jinsi gani unaweza ukaifanya biashara hii ikaweza kuwa na mafanikio? Maana kuna hizi misconception au watu wanaangalia wengi wanaofanya biashara whether ni mamalishe wa sasa hivi kunasema kuna mamalishe wa kisasa, lakini kwamba eti mamalishe wanafanya biashara kwenye sehemu ambayo si safi na nini. So jinsi gani unaweza ukaifanya hii biashara yako ikakua, lakini ukaifanya kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa kiwango cha kimataifa zaidi, ili uweze kufika mbali kwenye biashara hii ya chakula. Hayo ndo madini ya leo.